Kitu ya kwanza naleta salamu kutoka kwa His Excellency Right Honorable Fred Matiang'i.
Orengo tena. Atafunga na huyu.
Mnapokea salamu yake? Anawapenda sana sana sana. Na hivi karibuni mtamuona. Kwa mada yenye mumeleta hapa. Nimesikia kuna mama mwingine kule Machakos afanyi kazi, hospitali haina madawa, watu wanakufia ndani. Unajua, mimi niliambia Wakamba, sijui wanaangalianga wapi kuchagua wamama kama wale. Huyu Wavinya inafaa wampeleke nyumbani. Na mimi nataka kuambia Wakamba, mwache kujaa Nairobi, endeni mtoe huyo mama aende nyumbani bwana. Mko hapa Nairobi bure na watu wanakufa kule Machakos.
Bukusu bwana, wachana Wakamba bwana.
Unaona? Nimesema tu muache kujaa hapa.
Huko Western wachana Wakamba bwana.
Unajua,
Order. Order members, we. Order.
mimi nimeambia Wavinya, sijaambia wewe.
We. Kidogo, kidogo Dennis. Unajua rules za bunge. Kama unaona kitu imekusinya, beba mkono nikupe time umuulize. Come forward.
Mr. Speaker, mtu akisimama kwa floor na tu hapa tuko siasa, si hapa tunapiga tu siasa. Wache kuidentify wasema Wakamba wanakufa. Wanakufa na nini wanakufa? Kama una support, for example, una support Matiang'i. Simama na Matiang'i wewe bwana, juu Wakamba inaniuma, mimi ni Mkamba. Unaongelea Wakamba na wewe ni wa huko. Siongee hiyo ya huko kwenu.
Mimi nimesema hivi. Nimesema mama Wavinya ameacha hospitali haina madawa. Watu wanakufa kwa hiyo hospitali kule Ukamba, kule Machakos. Na nimeambia Wakamba waache kujaa Nairobi. Sijataja mtu jina. Ni Wakamba waende wafukuze huyo mama aende nyumbani. Hii maneno mnaleta hapa ya ugavana Nairobi. And I want to be very categorical today. Very categorical. The issue of Nairobi needs a person who is mature. Mtu ambaye ni mzaliwa wa Nairobi.
Tuletee bubu. Bubu.
Mtu ambaye amekaa Nairobi, amechaguliwa tamu ngapi? Tatu. Huyo mtu anajua Nairobi. James Mwangi Gakuya. Na siogopi.
Sasa huwezi kuwa mrefu.
James Mwangi Gakuya. Yes. Huyu mwanaume anaitwa James Mwangi Gakuya. Sio mtu wa perepere mingi. Sio mtu wa perepere mingi.
Kwa hivyo unapinga Babu?
Huyu ni mzee ametulia. Mzee ambaye akikaa anaangalia vile Nairobi itakuwa mzuri. Mimi niko hapa kuwapea manifesto kidogo ya James Mwangi Gakuya.
Hakuna, hajatulipa.
Unajua huyu jamaa, kitu ya kwanza akiingia Nairobi, kila ward.
Hajatulipa. Wewe nyamaza, Mutinda hajatulipa.
Mr.
Hata wewe hajatulipa.
Speaker, huyu mtu wa media ananisumbua.
Bana. Hakuna haja ku market mtu hajatulipa, speaker.
Beba kamera yako uende, kwenda kubembeleza. Angalia huyu.
Order, order members. Order.
Hata sijaongea huyu ananisumbua.
Hakuja kuwa
Order members.
Hapana.
Order.
Babu hajalipa.
Order, Bwana Willy, kulingana na sheria na structure za bunge, uanga mada imekuja kuhusu Nairobi.
Amemarket sana bwana.
Ngoja, inaongelea kuhusu Nairobi. Na huyu jamaa maybe tuna mtu wake anafanya nini? Anauza.
Ako payslip.
Hiyo iko allowed.
Sisi hatuko payslip.
So akuwe ako payslip hapa ndio inalipa watu, kweli ama urongo? So mimi nampea time aendelee amalize.
Mr. Speaker, Willy beba kamera yako upotee. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Mimi manifesto ya James Mwangi Gakuya iko kwa akili yangu. Na huyu James Mwangi Gakuya amesema akiingia ugavana, kila ward vijana kila ward vijana 60 watakuwa wanapewa kazi ya kufungua mitaro. Hakuna kijana ataenda kwa ward ya mtu. Kila kijana kama hapa, for example, hapa mahali tuko hapa, vijana wa Jacaranda watakuwa wanapewa kazi ya kuclean hapa Jacaranda inakuwa clean. Wewe Saturday unapata mshahara yako unakula na girlfriend.
Huyo ni James Mwangi Gakuya. Huyu James Mwangi Gakuya pia amesema sababu mnakufa sana hapa Mama Lucy na Mbagathi Hospital. Amesema kwa ya kwamba ataweka madawa na alipe madaktari, msikufe tena. Huyo si ni mtu ako na akili? Nyi mmeshaiona James, mmeshaiona uona? Alafu nikimalizia namalizia nikiwaambia hivi, mkae mkijua huyu mwanaume mpole mcha Mungu anaitwa Fred Okengo Matiang'i ndio rais wa Jamhuri ya Kenya 2027. Asanteni sana.
Mzee uko na power?
We Beni mzee hapo time.
Kolomani.
Sisi rais wetu ni Ruto na hakuna mwingine, na Ruto ndio itakuwa rais. Na wale anasema ati Ruto ataenda kotini, we angalia kabisa, we utatoroka uende Uganda ama Tanzania. Na umeshaweka rais ya Uganda kwa sanduku na tumeona, na umeweka rais ya Tanzania kwa sanduku na tumeona. Sasa uangalie, hakuna Ruto ataenda kotini. Hiyo ni mada. Ninaongea juu ya mada. Hakuna mtu. Wewe tunataka power. Ruto tunataka power sisi Wajaluo, kama tunapenda wewe, tunapenda wewe kabisa na roho moja, na hata kama ni mawe tutatupa, Na tuko na urujire, tutarusha mawe zaidi zaidi.
Tutarusha.
Maandamano ambayo unafanywa hapa Kenya, kama kuna Mjaluo, hiyo maandamano sio maandamano. Uliona alijaribu afanye bila Jaluo, alifanyika? Si alishindwa? Ruto, nilisema siku ile upatie mtoto ya Raila, lakini siku ya leo mimi nasema hivi, tuko na waziri wa pesa anaitwa Mbadi. Huyo ndio tunataka niliuliza wasee na vijana na akasema mtoto ya Raila bado ni mtoto, hawezi kukuwa makamu. Patia Mbadi akuwe makamu yako, sisi Wajaluo atakuwa nyuma yako kabisa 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 kabisa. Tunataka power, tunataka power. Asanteni.